I hope uko tayari. Eh. No. Isikuwe unati unajipaka makeup kibao. No, si mimi ndio nashindaga na wewe. Eh, ndakuwa hapo in 5 minutes.
We Jabali.
Tokea. Ah, baada kiasi tu.
Ni kwenda unaenda?
Eh, natokea kidogo dad.
Okay.
Eh,
Na unachukua pikipiki?
iko hapa nje.
Iko hapa nje. Sikiza. Eh? Hiyo pikipiki vile unaendesha. Eh? Jabali. Mbona mimi naambiwa vitu, naambiwa yeye alipita hapa sijui karibu agonge mtoto. Eh?
Dadi, unajua tu venye watu wanapenda kushinda wakiingilia wasee wa bike na maneno mingi, si ati mimi naendesha vibaya.
Eh, Jabali. Hapa tunaishi ni mtaa. Eh? Na hakuna maneno ambayo haijulikani. Na hakuna mtu anaweza kukuwekelea ati kwa bila nakuchukia. Eh? Wewe.
Lakini Jabali, inatakikana usikilize vile baba yako anakuambia. Anajua zaidi. Na ukisikia kenye kinaambiwa kipo, kipo. Chunga, chunga mwanangu ukiwa barabarani, hiyo ni chuma. Unaweza ukajikuta hatarini.
Sasa unaona sasa vile mmeanza kuniongelelea. Kwani sasa mnataka niende nifanye accident?
Tunataka ujichunge.
Hebu sikiza. Sikiza. Eh? Ni kitu ambao nimeambiwa, nikaambiwa huyu kijana wako, eh? Motorbike si ati ni ya kwanza kununua ama kuwa nayo. Endesha vizuri, endesha taratibu, eh? Sio
Dadi, sasa ikiitisha sasa nitakosa kuipea gia sasa.
kuitisha. Sitakwambia tena. Lakini nakwambia tafadhali, tafadhali. Sitaki kusikiza kuja nikiambiwa hapa huyu kijana wako atakuja kanyanga na hii atakuja fanya ajali. No, no, tafadhali. Eh? Kama ni kuendesha bike, whatever, endesha vizuri.
Sawa, nimesikia.
Kama unataka kwenda mashindano, enda mashindano kule wanashindana, si hapa kwa mtaa. Okay?
Jichunge mwanangu.
Na sikwambia tena.
Kwa heri.
Kwa heri, safiri salama. Sione kama mimi nimekuambia mbaya. Unaona anaweza fikiria mimi namwambia mbaya.
Achana na yeye, unajua hawa vijana wa siku hizi hawaelewi, tunajua zaidi yao.
Eh?
Lakini sasa anakasirika na tunamwambia ukweli. Kumwambia ajichunge hapo kuna makosa gani baba Jabali?
Si.
Mungu amlinde, akiwa tu huko Mungu amwangalie. Amlinde.
Niliambiwa hapa kwa hii duka ya nani? Alipita hapo.
Oh, kumbe hata wewe uliambiwa.
Eh.
Hata mimi nilikuwa nimeambiwa na wamama wale wana hapa hivi chini, wakaniambia kijana yako anakimbia sana na hiyo motorbike na ni makosa. Na unaona tukimuelezea yeye mwenyewe anaona tunamwambia vibaya. Sijui sasa tufanye nini.
Acha, lakini
Mungu akuwe na yeye.
Kijana vipi? Eh?
Na mzee, si ni wewe umenigonga bana.
Nani amekugonga?
Kwa hiyo unaenda aje?
Unaona uko side gani?
Wewe unapita pande gani?
Eh? Kijana, umeona uliofanya hapa? Eh?
Sasa wewe ndio umeniconfuse bana, singeingia kwa mtaro.
Nimekuconfuse nini kijana? Unajua hii gari ni pesa ngapi?
Ningeingiaje kwa mtaro?
Babe, sikubali tu makosa.
Eh?
Sasa makosa gani? Makosa gani mimi nimefanya hapa?
Wewe uone kosa ulilofanya hapa?
Hii nimeguza tu kidogo. Sasa unataka kuniambia sasa hii itanicost sasa.
Kijana, utalipa pesa. Unajua hii gari ni ya pesa ngapi? Utalipa pesa. Lazima utatengeza gari. Sawa?
Hello.
Ama tajiri wanapenda kusumbua watu sana. Sasa lazima nimlipe hiyo pesa kidogo. Sasa nikikosa kumlipa atakuwa maskini ama. Ah, silipi.
Unajua hii gari ni ya pesa ngapi? Utalipa pesa.
Hello baby. Yeah. Ah, yes, tumebonga naye. Ah, wacha pressure. Kwani dakika ngapi seriously? I mean, let me just get home then I'll know how to sort that out. Aya. Umefika home poa? Ah, nice. Okay. Aya. Bye. Love you.
Nimekuelewa. Lakini hapo tafadhali, I'm very sorry. Unajua mimi ni mzee na kawaida sipendagi kuwa pahali naweza kosea. Vile hiyo pesa nilishika, nikapata kumbe nayo ile ingine haikuwa imeingia na ndio imechelewa. Tafadhali nielewe tu, I'm so sorry. Naelewa ni deni hii, sijui kama ushaona maneno ya deni yangu. Mi deni yangu naiheshimu na roho yangu yote, na siwezi taka kukosea. Ni kweli. Vile, unajua Waswahili wanasema dawa ya deni ni kulipa, na hiyo si ati nimesahau. Please nipatie tu hata kama ni wiki moja tu, one week ndio hiyo. Please, thank you, thank you. Siwezi taka kukosea. Mi sitakagi kuwa na deni ya mtu, na nikiwa na deni ya mtu nasikia kama ni gonjwa. Sawa sawa, asante kwa kunielewa. Thank you. We,
Hai, daddy.
nikwambia
Hiyo ni nini inakupea pressure hivyo? Ni deni unaomba hivyo? Na hata nchi iko na deni. Kenya iko na deni.
wewe,
Hmm?
ati useme kwa vile serikali iko na deni na wewe uko na deni.
Ah, sasa hiyo si ni kitu ya kushtua ushinde ukiomba mtu tafadhali. Mimi nakuambia hawa watu hata hawa wanakopeshaga watu kwa mitandao. Ai, naambiaga wafanye. Huyu mtu kwani atakuja mahali huko? Ajui mahali huko.
Kama ye hajui, kuna yule anajua.
Mm? Mm. Dadu, unachukuaga vitu serious. Sasa mambo ya huko anajua imekujia wapi? Si ilikuwa tu a simple talk. A simple talk. Mtu kama uko na pesa yake atulie, utampatia.
No, no, no. Sijakulea hivyo. Na ikiwa hivyo ndio pengine mamako ndiye anakuambia wewe, hapana.
Ai, dadi, sasa umekuwa personal.
Deni ya watu tafadhali, ukitaka kuishi hii dunia vizuri,
Mm.
Deni, heshimu deni. Yule nakupatia deni si ati ni wazimu ama ni mjinga.
Mm.
Anakuambia unakubali kulipa, ndio anakuacha. Unasema yeye ni mjinga. Wewe. Sawa. Mi wacha yangu nilipe, zako madeni zako usilipe.
Ah, madeni zingine unajua kuna zingine hazikuangi serious. Kuna madeni zingine mtu kama tuseme for example China inakopesha Kenya, haiwezi chukulia hiyo deni ati na uzito. Unajua Kenya ni kanchi kadogo maskini, watu wanakufa njaa. China ni kitu iko developed, ni tajiri.
Tajiri.
Sasa haiwezi sukuma ati Kenya ati sasa the same way kuna watu wengine mtu ako na pesa mingi.
Sawa, sawa tu. Mtu kama ni tajiri akitaka kukupatia anakupatia.
Yes, yeah.
Kama ikisemekana ni deni, hata kama ni ya ndururu,
Mm.
uiheshimu. Deni ni deni.
Unaongea ukiwa
Ah, sawa.
mm,
Si wewe sasa uko wewe ni mtu mzima sasa. Hakuna kitu mtu ikishakuwa haiwezi kunjwa, kupinduliwa.
ukapinda. Sikupinduliwa. Kuna Methali mbili zinapelekana na hiyo.
Niambie.
Mti upinde ungali mbichi.
Aha.
Hiyo ni moja. Na samaki mkunje pia
Akiwa
akiwa ameiva.
sawa. Sasa na wewe, na usicheke. Wewe nimesha kupinduliwa.
Umenipindua.
Nimekupindua ukiwa mdogo.
Daddy.
Ile miaka uko nayo sasa ya ulimwengu ndio itakufunza.
Unaongea ukiwa personal sana.
Ya ulimwengu ndio itakufunza tu, ndio utakutana na kitu tu useme
Inipindue.
Babangu Juma alinena haya.
Juma Senior.
Aliyanena. Jabali. Shauri yako.
Daddy unakuanga serious sana na maisha. Mwanambuzi me.
Lipa deni langu. Lipa deni langu. Lipa pesa yangu.
Jabali. Haya, Jabali. Ni nini?
Eh?
Kuna shida gani? Iko nini?
Eh? Hakuna shida.
Ukimaliza hapo, hebu kuja kwa nyumba.
Eh.
Kuna kitu nilikuwa nataka hapo uangalie. Kuja kwa nyumba.
Sawa.
Kuja, wachana, kuja kwa nyumba. Majabali.
Mbona unakaa umestuka, kwani ni nini?
Lipa deni langu.
Ni nini mbaya na mtoto wetu?
Ako na nini? Ako na nini? Si alikuwa sawa asubuhi? Imekuwaje?
Mi Jabali nimeenda kutaka kitu hapa, nilikuwa nataka nisaidie. Hii vitu ya ile nilikuwa nakwambia. Nikamkuta akipatia mbuzi
Majani.
majani. Kwenda kumwambia sijui ni ameshtuka.
Kwani ako na nini?
Hakuna issue. Niko poa.
Lipa deni langu.
Sijashtuka. Lakini okay, maybe najua unanijua zaidi. I know you know me well. And kuna kitu inanihapenia. Mi si understand ni nini. Nakakaa na nasikia masauti, yani sijui ni nini inanisumbua, nasikia I'm hallucinating or I don't know what. But mi niko sure kuna kitu nimeona. Hata saizi ndio mzae ameniita, saizi sijui wanataka tuende tuongee, but how nita open up aje babe, nita open up aje na mimi mwenyewe sijui nini ina happen. I'm sure nimetoka kujaribu kupanda bike, nikatoka nikasema ni maybe nifanye therapy kupatia mbuzi food, nikasikia tena and niko sure tu ni mtu ama ni kitu inanifuata.
Sasa hata hivi najiuliza kwani ameanza ile nini? Mihadarati.
Unajua ubaya ya hawa watu kama na huko wanaendanga kwa pikipiki. Unajua hatuwezi jua ni nini anaendanga kufanya na huko akipeleka pikipiki hizo zake. Na unajua huko kuna vijana na hatujui tabia zao. Ama ameingiana na hao jamani akaanza kuvuta.
Si sasa nashindwa mtu una hebu na Jabali. Eh?
Ai. Na unajua siku hizi amekaa amenyamaza nyamaza anashindwa kuna shida gani.
Siku mbili nimemwona ni kama
Nimemuona nikimwangalia hivi ni kama kuna kitu anafikiria sana. Na sasa simuelewi. Umemuacha wapi?
Nimemwambia kuje.
Na mbona hajaingia?
Jabali. Jabali.
Yeah. Oh.
Hebu muulize ni nini?
Mwanangu, kwani kuna shida yoyote? Nasikia babako anakuita unastuka stuka. Kuna shida? Si mlikuwa na babako nje saa hii.
Mimi dadi umeniita mimi nikashtuka.
Jabali. Si nimekuja na hii form. Nilikuwa nataka kuna pale nilikuwa nataka usaini. Nikakukuta pale kwa mbuzi. Nimekuita umefanyaje?
Si nilikuwa napea mbuzi chakula.
Ndio nakuuliza, nimekuita ukafanyaje?
Si tumeongea dadi na ukaniambia nikuje, si nimekuja.
Jabali, kuna kitu unatumia ambayo hukuwa unatumia?
Ai, sasa unaona vile mama dadi anapenda tu kuleta kelele. Sasa kama kuna mambo ulikuwa unafanya kitambo unanishuku pia mimi lazima nikuwe nafanya vitu kaa hizo.
No, nimeenda kumuuliza, hebu mtu ameruka. Ni kitu gani?
Dadi, hata kama ni wewe mam, mtu amekuja tu from nowhere, amekutap.
Hebu nikuulize. Nitafikiria ni nini? Sasa ile tu nakuja na kugusa hivi, hebu gusa. Mtu anaruka. Ni kama haku hapa.
Sio ni kawaida, mam.
Tena Jabari, unajua siku kama tatu nimekaa nikikuona unakaa ni kama unastuka stuka, ni kama hauyuko sawa. Si tuambie kama kuna shida yoyote tukusaidie jamani.
Hivi zina shida, shida gani?
Huku kuanga hivi. Jabari, nakujua we ni mtoto wangu.
Mimi niko sawa. Mimi kama mnashtuka ati kama naweza kuwa na shida ama natumia mihadarati. Hapana, mimi just in case kuna kitu kaa hiyo, tukae tu tukiwa karibu na polisi. Mimi niko order. Niko sawa.
Okay.
Mimi sina shida.
Sawa, sawa. Sawa, lakini
Na hakuna shida inakusumbua yoyote.
Hapana.
Hata hakuna mahali panakuuma.
Niko sawa. Dadi ulikuwa unasema aje?
haya, enda na hizi. Uangalie ya mwisho. Usaini pale nilikuwa nimekuachia.
Okay. Alafu nilikuwa nataka kuomba ka soft loan kidogo. Kuna kakitu nilikuwa nataka kuadjust mahali.
Ya nini?
Tushughuli tu kidogo. Manze, I'm happy to see you.
Mm. Pia mimi nimefurahi sana. Nilikuwa nimekumiss.
Ndio nimekumiss zaidi, zaidi, zaidi.
Mm. Niambie.
Job iko aje?
Job iko tu poa.
Mbona hukwenda job leo seriously?
Jamani, leo. Ha? Eh, wacha hivyo.
Nimekupata off guard.
Si ah ah. Na si ndio umenicall by the way, hebu niambie. Hope umenitoa kitu poa, kitu.
Hapana, mi nimeona mi sitakufa kama wale wanaume wengine wanasema wanakufa kimwanaume.
Ama ni kauti kingine unataka kunipeleka?
Na I think hata nilikuwa nimeanza kukuambia hii story.
Mm.
Sijakuwa poa for a while, but nimekuwa nikikataa kukubali.
Mm.
Nimekuwa all of a sudden na nasikia sauti. Hata saizi usishtuke ukiona nikireact. Juu it's happening to me every time. Hata nikiwa kwa barabara, imagine naweza kosa accident.
Mm.
Nasikia tu sauti.
Nikiwa ninapea ng'ombe nini mbuzi chakula, naona nikaa hadi I don't know what's happening. Nasikia lipa deni, lipa, and then it's a big voice. Hadi naanza kufikiri, ayai, kwani kuna kapaka ka mtu niligonga teke nini? Eh? Zile tunasikianga za pwani. Ah, lakini nasema pengine ni zile bangi nilikuwa navuta kitambo. Unajua nasikiaga zuka miaka 7. Sema maybe nitakuwa tu poa, but imekuwa ikinisumbua, that's why nimekuwa nikitry kushare na wewe. Jua kina mzae wanani pressure na mimi nimeshindwa ku open up. Nitamwambia sasa, nimwambie ni nini? Eh? Sauti tu ati yo lipa I mean maybe itaisha with time.
Babes, hebu nikuulize, ile deni ulilipa?
Deni gani?
Ti deni gani? Kuna huyu msee uligonga nini gari yake?
Ah, huyo sasa ni mtu huyo ni deni sasa. Mtu ako na do, mtu ako na gari mzito, ka scratch kidogo hiyo tuliagree tu nikajua hiyo ni kumpaka mafuta tukiendaga. It's not a big deal.
Kumpaka mafuta ukiendanga. Yes, hiyo ni deni. Neither kuna V8 ama kuna nini. Hiyo ni deni yake na lazima ulipe. So long as ulimkosea na kugonga gari yake,
Kwani ni ngapi?
lipa deni. Deni ni deni. Iwe ah ah.
Ah, baby hata wewe. Ni ngapi tunagongaga? Hiyo si kitu. It's not an issue. That's an issue.
Yes, umegonga mob, lakini kama yeye ana demand kulipwa, mlipe.
Ah,
Eh.
hiyo si kitu ya kufanya ati sasa ati tuanze kukua sasa na stress, sasa tufunge maleso. Niko na deni. Baby seriously umekuja kunisolve issue kubwa, issue inani haunt na kuniambia nilipe deni ya thao 4. 4000. 4K.
Acha tu nikwambie ukweli. Unaona hiyo 4K? Hiyo unaita tu just 4K.
Ah,
Hiyo ndio inakuletea hizo mambo.
haiwezi.
Hiyo ndio inafanya usikie hizo sijui hizo masauti unasema sijui nini nini.
Na I think mimi ndio na overthink. By the way, kwanza kusikia hiyo sauti ati lipa deni nikae huo mzee, pengine ni deni. Deni yenye niko nayo ni ya mzazi. Na ninakuambianga mara mingi, deni ya mzazi ni kuzaa ulee. Na ninakwambia baby mara mingi tu tuamue tu settle issue yetu. Let's get a baby as early as now. Tulipe deni ya wazazi.
Sikiza. Hiyo deni unalipa. If not so, mimi hatusikizani na wewe, sawa? Lipa deni ya wenyewe. Hiyo ni acha nikwambie tu ukweli. Hiyo ni makosa kubwa sana. Unajua hiyo ni jasho yake. Ha?
Jasho yake. Mtu ako na gari kubwa, seriously unafikiria anaweza kuwa anasumbuliwa na 4K?
He worked hard ndo apate hizo nini? Hizo pesa.
Ananisumbua juu ya 4K. 4K. 4. Si kitu tunaingia kwa simu tuna find kanini hapo cup fulani na tuna seriously. Huyo si mtu anasumbuliwa na 4K. Haiwezi kuwa issue kubwa hivyo. Ah, it can't be. It can't be. Haiwezi kuwa ni huyo mzee. Ah, haiwezi.
Sawa, nimekubali. Then do this. Ilipe tu for my sake. Ilipe tu, please.
We do this. We do this. Alafu na wewe you do the other thing.
Cha mchezo.
Unanieka. Janet alikuwa ametutembelea kidogo.
Mhm.
Sasa unajua mimi siku hizi mambo ya kutoka nje imenishinda.
Si ungeniambia uko na mgeni nisiende, nimeenda kukaa.
Ah, Janet, si mnajuana, ana pressure. Hata alikuwa anakungojea.
Habari ya Janet?
Nzuri sana mama.
Mhm. Ah, hiyo ni mzuri.
Sasa hata tuko tunachomoka hivyo, atatembea siku ile utakuwa around.
Mhm. Mhm. Haya, mwende salama.
Sawa.
Lakini hebu kidogo kidogo, we ndio naita msichana, we ndio naita.
Mimi?
Kuja kuja kidogo, kuja kidogo nikuone, siogope. Janet, nimefurahi umetutembelea siku ya leo.
Yes.
Karibu sana hapa kwetu.
Lakini kuna swali moja nataka kukuuliza. Huyu rafiki yako amekwambia kuna shida gani? Kwa maana mimi ninaona amechange. Naona anastuka stuka. Anaweza kaa tu hivi akae ni kama mtu mwenye hayuko sawa. Kuna shida yoyote amekwambia ako naye? Juu mimi hata nimeshindwa. Tumeshindwa kabisa mpaka tulikuwa tunaongea na babake, tumejaribu hata kumuuliza, mwenyewe amekataa na amesema hana shida. Maybe wewe kwa sababu ni rafiki yake wa dhati, labda kuna venye amekuelezea. Kuna shida yoyote amekuelezea ako naye? Unaweza nisaidia sana jamani.
Okay, mama. Enyewe kusema ukweli, acha tu nikwambie. Mi kuna siku alikuwa amenipeleka out. Na tukiwa kwa safari tukapatana na gari aina V8 and then akaigonga.
Zile magari kubwa.
Zile si unazijua? Zile, yes.
Zile kubwa kubwa.
Na huyo mzee akamwelezea ni kama walisikizana atalipa, but ni kama hajalipa. Juu hata kulingana na vile ananiambia, hiyo sauti inasema lipa deni.
Kwani alikuwa wameongea alipe pesa ngapi?
So ni kama 4,000.
4,000. Na si angesema jamani, kuliko achanganyikiwe hivi amechanganyikiwa, tungekuwa tumemsaidia kuilipa. Ati sauti inamwambia ati alipe deni. Na kuna uwezekano iwe hiyo ndio inamsumbua. Kwa maana hayuko sawa. Hayuko sawa kabisa. Mara babake anasema akimuita anastuka. Mimi mwenyewe alistuka hapo tukiwa na babake mpaka nikashangaa. Okay, umefanya vizuri sana. Nimeshukuru sana kwa sababu ya hivyo umenielezea. Nitajaribu kuchunguza chunguza na tutaona vile tutamsaidia. Wewe nenda salama na karibu siku nyingine. Kwa heri.
Nimeshukuru sana. Asante.
Usalimie wazazi.
Asante, wasalimia.
Aya, nashukuru.
Okay.
Majabali.
Yes.
Vile upika hii kamukimo, hata mahindi yenyewe mtu asikii.
Hivyo ndivyo natakanga nikupikie. Hii ndio chakula ya Waafrika. Na ninajuanga hii ndio inakuanga yako unapenda sana.
Chakula ya wazee.
Sasa mimi wakati tuliwachana nikaenda sokoni
Ulikuwa umeambia unaenda.
na nikanunua.
Kukoaje huko?
Kuko tu sawa, vitu tu ndio ziko na bei kali. Nikiingia hivi nikapatana na kijana akiwa na rafiki yake msichana.
Kijana gani?
Habari wetu.
Oh. Ehe. Nilikuwa nafikiri ati kuna vijana huko wanakuongelesha.
Ni hapa kwa getu kijana wetu.
Oh.
Nikapatana ako na rafiki yake msichana.
Ni ile.
Walikuwa wametoka hapa. Ati wakati nilienda nao wakaingia hapa. Wakaanza kuongea ongea. Si mimi nikaingia na wao tukakutana kwa gate. Hey, nikaona sitavumilia hivi. Kijana lazima niulizie vizuri kama msichana labda ameelezewa kitu yoyote.
Ile maneno ya jana.
Na kwa sababu msichana anaweza jua labda kijana hata mficha, nikaona nimuite. Kaita msichana na tukaongea na yeye.
Ehe.
Anataka kukataa lakini dakika ya mwisho akakubali. Sasa nimejua ile kitu inasumbua kijana.
Ni mapenzi.
Na si mapenzi.
Eh.
Kwa sababu huyu msichana hawajajuana sahi.
Si umeniambia ndio alikuwa naye?
Kukua na yeye leo inaonekana ni rafiki yake wa kitambo.
Ehe. Eh, namjua, sina mjua ile msichana ya rafiki yake.
Sasa kuna wakati ameniambia kama wiki mbili zimepita,
Eh. Mm.
ameniambia akipelekwa sijui kama ni out ama ni nje wapi na huko, akaniambia waligongana, wakagonga gari na hii pikipiki.
Ngoja kidogo. Oh, Jabali ndiye waligonga gari na pikipiki.
Si msichana amebebwa na pikipiki. Wakagonga gari. Ati ni gari kubwa zile. Na zile magari kubwa kubwa, zile nyeusi nyeusi.
Mhm.
Zinaitwa gari za mafahari, za fahari.
Ndizo hizo. Sasa msichana akaniambia ati waliigonga.
We.
Na mwenye gari akatoka. Ati wakaongea na akamwambia anataka alipwe. Sasa ile makosa kijana alifanya, ajalipa ule mtu mwenye gari.
Halafu hiyo inaingiliana na hii tabia yake ya kuvuta bangi sijui
Alisema hii yenye anastuka stuka hivi, ati anasikia sauti akiambiwa lipa deni.
Kama again. Yaani ule akagonga gari, hizo gari kubwa. Kugonga gari akaambiwa lipe. Alafu
kijana hakulipa.
Hakulipa. Hiyo ndio sauti anasikia.
Ati anasikia akiambiwa lipa deni. Lipa deni. Ati hivi alikuwa anastuka hapa tukikaa na wewe hapa. Ati alikuwa anaambiwa lipa gari, ndio sababu naona alikuwa anajirusha rusha. Sasa inaonekana hapa pako na kasoro.
Mama Jabali.
Yes.
Hiyo sasa si kitu ya mchezo.
Nimeona hata mimi hii si mchezo.
Kama kitu ilifanyika na huko.
Na inamfuata.
Inamfuata. Ako wapi?
Nimemwacha na hapo hivyo akiwa na msichana huyo. Nafikiri amemshindikisha, lakini ni kama hakukuwa anaenda mbali juu hakuniambia anaenda mbali. Ni kama alikuwa anamtoa tu. Alafu sasa arudi.
Hiyo si kitu ya kuachia hivyo.
Hiyo tuwezi. Tutamuita, tumuulize, tuone kama atatuambia ukweli. Kwa sababu msichana hakunificha.
Hapana.
Sasa umesikia?
Na ako wapi sasa?
Kijana ni kama ako ndani.
Mwite. Mwite.
Jabari. Jabari.
Hebu kuja hapa. Jabari. Ni maneno gani unasikia?
Gani?
Hiyo umeambia mamako? Hiyo maneno nasikia ati sijui uligonga ni gari ya wenyewe.
Mimi hakuna gari niligonga. Sasa Janet, ni story gani hizo ameleta? Yaani mam, ilikuwa kitu kidogo. Si kugonga, ni kugwaruza tu kidogo tu hivi ka scratch kidogo.
Ni kuelewa sielewi. Scratch kidogo namna gani, na kama hiyo ndio kitu inasemekana inakuitisha deni. Hiyo ndio unasikia? Ama ni mimi sikuelewa ni nini?
Ndio ni nani issue? Ni kitu kidogo sana.
Na ndio unasikia hiyo sauti ya huyo mtu. Ama umeelewaje?
Hiyo sauti inasema ati ulipe deni. Ni hivyo inasema?
Inaweza kuwa ni watu
Usiku inaweza kuwa ilifanyika hivyo.
Okay, amekuwa hata akinipigia, acha tujaribu kumuongelea.
Kwa hivyo hata mnaongea na yeye?
Mimi sijaiongea na yeye, ananidai 4,000 aje, pesa kidogo.
Pesa kidogo na gari ya wenyewe uligonga.
Basi ungetuambia.
Daddy mna overthink.
Overthink. Uko na namba yake?
Acha tumpigie.
Mpigie kama ndio pesa yake. Anachukua. Anachukua.
Achukue.
Hebu leta hiyo namba. Achukui? Unalia?
Yes, inaitana tunachukua.
Leta hiyo namba.
Baba, unaifanya hivi? Hata nikuweke.
Hello.
Hello? Hello?
Tafadhali mimi mi naitwa Juma. Mi ndiye babake kijana naitwa Jabari.
Naongea na nani?
Pengine unaweza kuwa hunijui, lakini huyu kijana kuna siku aligonga gari yako.
Scratch.
Mi ndiye babake. Na ndiye hata tumejaribu kukupigia simu. Hiyo simu ndio. Oh, ulijua eh? Oh, si unajua ni vijana. Pengine si madharau, pengine ni pesa, pengine kwa vile sasa ndio amenieleza. Ananiambia ilikuwa ni kama 4,000 na sikuwa na shida mimi. Ningekuletea. Ati?
Sikia mzee. Pesa sihitaji mimi, mimi nahitaji mbuzi. Pesa niko nazo za kutosha.
Sasa hiyo hutaki? Mi hufikiria jambo ikitendeka, unajua mi ni mzee. Na wewe nasikia hata sauti yako kama hata kama sio mzee sana, wewe ni mtu makamu. Pahali palipo wazee hapaharibiki neno. Okay. Sasa hutaki pesa?
Wewe mzee umezaliwa wapi? Unajua Kiswahili? Nasema nataka mbuzi, sitaki pesa.
Nakuambia si mtu ako na shida ya pesa.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Kwa nini maneno gani?
Ni mzee ako na pesa.
Anasema sasa ati anataka mbuzi.
Mbuzi?
Mbuzi.
Halo?
Yes mzee.
Kwa vile sasa nimeshindwa gari kuharibika na mbuzi.
Nataka mbuzi ije ikitembea, sio mbuzi iliyochinjwa. Sawa?
Okay. Sawa sawa. Basi wacha tujipange ndio tukupigie ndio tujue sasa hata pale tunakuja. Thank you. Shukran. Okay. Kwa nini maneno gani?
Ni mbuzi za nini anaitisha?
Kwa nini maneno gani?
Amesemaje?
Kwani kuna kitu kingine ulifanya wewe?
Hapana. Si ilikuwa tu issue kidogo, aliniambia tu tutalipa ndio repaint ako ka scratch. Atahitaji tu 4,000 peke yake.
Huyu mtu ulikutokana wewe?
Hapana.
Pengine kwa simu.
Hapana. Mimi baba hata sijai ongea na yeye tangu hiyo wakati. Niliona tu huyu tajiri mkubwa sasa atakuwa na shida ya 4,000 kweli. Kasema lakini hakuna issue ingine imekuwa. Ni ka issue kadogo.
Unajua, eh? Huambiwa nini? Usipojenga ukuta ufa, usipojenga ufa, usipojenga ukuta utakuta
Ufa. Usipojenga ufa utajenga ukuta.
ukuta. Sasa hivyo ndivyo ulifanya wewe.
Huyu ni tajiri huyo.
Ehe, tajiri.
Najua amejenga hata mansionates mingi sana.
Oh, ehe. Sasa ni mbuzi inaitishwa.
Mbuzi aje sasa baba.
Ndio nakwambia usichukue kitu vile unachukuaga una ujana.
Mzee ni jokes ako nazo.
The jokes.
Nakwambia ukue mwanaume. Kumbuka huko Bama vile tulikuwa tunapigana.
Huyu ndiye we, Jabali, toa mbuzi.
Jamani. Yaani hujatoa mpaka saa hizi unatukalisha hapa masaa vile inaenda najua ime Mzee.
Kona ngoja.
Unashindwa hata kushika mbuzi.
Wewe unaona sasa vile unaanza kufanya nini?
Hata hii ni kitu ya kushika kwa mkono moja.
Na ni kitu ilipandwa juzi.
Hata unaweza ungeshika tu hivi. Ukishika hivi unaenda.
Mzee, wacha, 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 wewe itakuchokesha.
Lakini
Leta. Hebu ivurute. Vuruta.
shika vizuri. Hawa vijana hawana nguvu, wamezoea mambo ya town.
Wacha katembee, wacha katembee.
Kwa gari.
Ona
Sasa unaona?
anahitaji kuambiwa. Anahitaji kuelezwa.
Unaona vile? Oh, habari.
Nzuri sana, habari yako?
Nzuri sana. Ndio, ndio tumefika.
Mmekuja? Okay, njooni. Ingieni ndani.
Haya.
Na si ungetuonesha mahali
Hapana, mbuzi njooni naye. Njooni naye ndani.
Huko.
Huyo mbuzi mleteni huku ndani.
atachafua.
Leta mbuzi ndani.
Haya, kwa sababu ni kidole chake.
Karibuni. Mzee, karibu.
Yes.
Yes, mzee.
Sasa asante sana kwa kutukaribisha.
Karibuni.
Na naomba msamaha kwa sababu ya kijana yangu.
Okay.
Mi ndiye baba yake, mi ndiye tuliongea na wewe.
Wewe ndio nilikuwa naongea na wewe.
Na ukaniambia ni tulete mbuzi.
Okay. Karibuni.
Yes.
Yeah.
Sasa ndio nikakuja na mzee mwenzangu.
Ndio.
Kwa vile huyu kijana alifanya makosa.
Ulijua hivyo eh?
Aka aligonga gari yako na haku. Wewe.
Ni dunia iko hivyo.
Wewe ulikosea.
Unajua mzee, shida ya kijana wako ni mjeuri. Alipogonga na nilimuuliza kwa nini umegonga gari yangu, alianza kuniongelesha vibaya.
Alafu hata hiyo sasa zile mlisikizana ati alipe 4,000 tena anakataa kunini.
Alafu pia mwambie sio kila mtu akuongelesha vibaya barabarani.
Basi umesikia?
Hujui mtu.
Sasa hata ningetaka kuona hiyo gari nione vile ulifanya wewe. Nionyeshe.
Sio wewe uligonga gari. Wewe niliongea na wewe kwa simu basi. Aliyegonga gari ni huyu. Tumesikizana hiyo? Kwa hivyo huhitaji kuona gari. Ila huyu kijana ndo nataka akaone gari. Nifuate. Nifuate.
Mbuzi wacha hapa.
Mbuzi ni wangu. Mbuzi njoo naye.
Akuja naye huko.
Mbuzi njoo naye. Mlete mbuzi. Mlete mbuzi. Mlete mbuzi.
Si unaambiwa uende nayo.
Pole pole pole.
Mlete.
Dunia.
Kijana njoo na mbuzi. Mbona wasiwasi?
Hey, kijana amekaa.
Hapana.
Anakuja.
Huyo ni mtoto wangu.
Anakuja.
Hebu. Wewe. Ni mtoto wangu.
Wacha nini?
Wewe. Wewe. Mtoto wangu unamfanya nini?
Nini Bakari?
Inafanyika nini?
Chapa.
Mzee, wasiwasi wako nini?
Si huo unapiga kelele.
Mtoto wako ako sawa. Si ameshalipa deni.
Ati amelipa deni.
Nimeshalipa deni.
Kwa sawa.
Wewe wasiwasi wako ni
Na ako wapi?
Tulia, tulia. Wasiwasi wako ni unajua kugonga gari ya mtu ni gharama.
Na
Unajua hiyo? Wewe mzee, nakuuliza swali, unajua hiyo? Wewe mzee.
ngoja.
Mtoto uko sawa, anakuja.
Jabali. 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 Fanya nini kijana wangu?
Relax.
Relax ya nini?
Jana alikuwa analipa gari.
Jabali. Kwa nini?
Hmm? Damu.
Damu ni ya nini? Eh?
Mzee, usiniulize maswali kwa kwangu, sawa?
Ndio niko kwako lakini huwezi umiza kijana yangu.
Wakati mtoto wako anagonga gari ulikuwepo?
Lakini unamuumiza.
Umeona nimemfanya nini?
Umefanya nini huyu?
Sikia, we mzee. Tokeni nje.
Jabari uko sawa?
Eh?
Tokeni nje.
Sitoki mpaka uniambie nini hii.
Usiniulize maswali kama polisi, toka nje.
Mzee, unajua sheria?
Eh, unajua sheria wewe?
Unajua sheria?
Nauliza swali.
Eh?
Hiki sio kituo cha polisi.
Hata wewe usifikiri wewe ni sheria.
Umesikia? Umesikia?
Huwezi chukulia sheria mkononi.
Eh?
Nini kijana amefanya hata huwezi eleza.
Mmechoka kula, mmechoka kuishi.
Lazima uwe na utu.
Eh, kwani utatufanya nini?
Wewe unataka kujua nitakacho kufanya?
Huwezi umiza mtoto wangu. Nini mnakufanya huko?
Mzee, sikia. Hapa sio kituo cha polisi. Maswali mengi. Toka nje.
Rudisha mtoto vile alikuwa.
Eh, rudisha mtoto vile alikuwa.
Siongei mara tatu, toka nje.
Na kama toki
Nitawapiga risasi sasa hivi. Umesikia?
Sasa mambo ya risasi.
Umesikia?
Kuwa na utu, risasi inaingia.
Before muingie hii nyumba mlifaa kuuliza mnakuja wapi. Toka nje.
Haya.
Na kabla mjavuka ile gate, hiyo damu make sure amenawa pale. Aoshe mikono, sawa?
ndio utuambie nini imefanyika huko juu. Nini imefanya huko juu? Eh?
Hataki kuongea. Toa hiyo damu kabisa. Damu mbinguni.
Hmm? Eh, Mama Jabali.
Yes. Mumerudi?
Aya, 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 aya. Eh?
Kwani kumekuwaje? Jabari kwani amefanya nini?
Tumerudi. Haya.
Mlienda vizuri?
Tulienda vizuri na tumerudi.
Mumemaliza maneno vizuri?
Tuseme tumemaliza. Lakini ni mambo haieleweki kidogo.
Kwani kuna nini?
Jabali. Hmm? Hata sasa hutaki kuniambia nini umeona huko? Hata kusema kidogo. Hmm?
Ona analia.
Ndio kijana yako.
Kwani Jabari, imekuwaje?
Kutoka saa zile tulienda huko na akaambiwa aende akaone, sijui akaone hiyo gari na apeleke mbuzi. Kutoka hapo alipotoka alikaa hata si mwenyewe tukiwa na mzee huyu wangu, ikawa sasa hatuelewi. Alipokuja alikuja hivyo,
Nikuulize, aliambiwa apeleke mbuzi wapi?
si pale gari ilikuwa. Na sasa mambo ingine sasa inashangaza ni kwa nini kwa gazi. Sasa hata ndio nilikuwa namuuliza kwani kuna gari inaweza kuwa kwangu huko juu kwa nyumba
Juu ya nyumba. Amukuenda na yeye hapo kuona gari?
haongei. Sisi hatukwenda.
Kwani
Mbuzi tu alienda na mbuzi. Na mbuzi sasa yeye ndiye wewe si
Jabari
Jabari
hapa, baba Jabari, hapa kuna shida. Tangu mkuje hivi hajaongea hata neno moja.
wewe. Eh? Wewe.
Ebu
Nafika pale nasikia kama naweza mrarua hii moja.
enda pole pole, kwa sababu ukiona akimwaga machozi kuna kitu inafanya alie.
Sasa ni kulia tu analia. Ni nini sasa?
Unaweza ukatuambia ni nini tafadhali Jabari, ili tukusaidie? Jamani, hii sasa
Hii sasa ni nini?
hii si ya kukaa hivi, kwa maana hujui sasa mtoto amekuwa aongei na ni mtu anaongeanga.
Sijui ni enda ukaone huyu jirani. Kuna mtu huko.
We, ni kama kuna kitu kimeendelea. Sasa naongei tutajuaje?
Sasa nimeshindwa. Yes, karibu mzee. Mambo.
Mzee Juma, nimeshukuru. Ndio huyo sasa nimerudi hapa.
Thank you.
Nafikiri imepita siku mbili ama ni tatu.
Ni hii si ni ya tatu.
Ni tatu. Ni ya tatu.
Kutoka toka kule.
Na mimi simu yangu iliisha moto. Lakini imenisumbua sumbua. Sasa ndio ningekuja mapema, hata the following day ningekuja tu.
Okay.
Lakini sasa nimeona haisuru, wacha nikuje tu leo. Nimekuja kujua Mama Jabari. Kijana ako namna gani sasa? Jua mambo.
Oh, kijana, mimi hata nashindwa sana kenye mlienda mkapata huko. Kwa maana jana tangu atoke huko aliingia hapa akaanza kulia. Na hajawahi ongea.
Kulia?
Kula hali, ashinda amejifungia.
Eh? Eh?
Sasa mpaka sisi hata tumeshindwa tuanzie wapi.
Hebu rudia ati akuli, umesemaje?
Huyu kijana akuli.
Sikiza. Nilijaribu kuambia Mama Jabari ati kutoka tutoke huko. Saidi aliteremka kutoka kule alipeleka mbuzi, unakumbuka?
Kumbuka ukipanda juu mnavuruta nyumba iko smart, mbuzi juu.
Hakuna neno hata moja alisema hata kwa gari.
Eh?
Akafika hapa. Kuna neno ashasema?
Hakuwahi sema kitu, hata aliingia kumuuliza akaanza kulia machozi.
Kulia tu.
Hata nikashangaa sana. Mwanaume anamwaga tu machozi, nikashindwa sana kuna nini.
Kwani aliona nini?
Sasa nani anajua? Alafu sasa hata kujifungia, anajifungia tu kwa bedroom.
We.
Kukula ni sijui ni kama ya nguvu.
Mpaka tutoe fujo.
Eh?
Hiyo sasa ni namna gani?
Hapo inahitaji hapo mtake step.
Hata umefanya
Step
Hapo
vizuri kukuja.
gani?
mnahitaji mtake step.
Umefanya vizuri kukuja.
Mambo ingine si ya kunyamazia sasa. Hatuwezi nyamazia hivi mtoto apotee hivi tu.
Sasa vile umekuja umefanya vizuri. Sasa niambie. Uchukua simu sijui nani anakuongelesha.
Hatuwezi. Hii wachana. Hii yako ni ya maana kuliko. Hii siwezi ongea na yeye.
Niambie vile tutafanya.
Lazima sasa we ni mzee, we ndio kichwa ya hii nyumba.
Si ndio nilikuwa nasema ida tumpeleke kwa chief.
Chukua step. Chanuka, chanuka. Chief?
Ama hata polisi.
Chief hawezi saidia. Hapo watamshtua zaidi. Hakuna kitu anaweza fanya hapo. Chanuka mzee.
Kuchanukaje?
Uniambia akili ni nywele. Eh? Hata kama ionekani nywele lakini uko na akili mzee.
Sasa si mtu ambie mwenzake
Hmm? Hmm? Ama umenikumbusha jamaa.
tunaweza fanya hivi.
Umenikumbusha jamaa. Umenikumbusha. Mzee Juma.
Eh.
Fanya hivi. Daktari wa ukweli.
Daktari wa?
Daktari wa ukweli.
Huyo ndio mgani daktari wa ukweli?
Daktari wachana hao wengine wa kujaribu. Wachana hao wengine wa kujaribu.
Sasa
Acha hao wengine wa kujiadvertise. Mimi naweza kupeleka huko.
wapi clinic?
Hapa tu, oba, oba, oba.
Hospitali gani? Huyo daktari yako.
Huko ni si wachana wa mama. Hii ni mambo ya wazee, lakini mkae chini msikizane. Na kupeleka huko.
Una
Hautatoka bure huko. Hautatoka bure huko. Kila mambo.
kwani hawa nini?
Daktari wa ukweli, wachana na hao wengine.
Huyu
Mzee, daktari wa ukweli kwa kamlima pale juu, kwa kamlima. Utaenda huko. Na hutatoka bure huko.
nafikiri huyu unasema nini?
Unapigiwa ramli, ramli inagonga, inarushwa.
Waganga, mganga, mganga.
Inapigwa ramli, mbegu zinarushwa huko, inakuja inasema hii ni nini, hii ni kitu
Mganga. Hiyo ni uganga.
Ah, hiyo hapana.
gani imetokea.
Hiyo
Hiyo ni uganga.
Naambiwa shida iko hapa. Hatutatoka huko bure.
Hiyo ni uganga.
Huwezi kataa, hii inahusu mtoto. Utapoteza mtoto, mama Jambali.
hata kama.
Utapoteza mtoto.
Ah, hapana. Hiyo lakini hapana.
Fikirieni haya mambo. Fikirieni haya mambo.
Wewe.
Sisi tunajua Mungu.
Fikirieni haya mambo. Hata huko anajua Mungu. Fikirieni haya mambo.
Jabari. Jabari. Ebu keti. Ebu keti vizuri. Nataka ujaribu uume hii chakula kidogo. Usikatae kwa maana umekaa bila kukula chochote. Si utakufa na njaa. Hebu onja hata kama ni kidogo. Nataka uume chakula kidogo, at least ikuweke. Hata kama utakula kidogo ni sawa tu. Tafuna, tafuna chakula. Lakini kwa nini ni ulipata jamani? Si hata mimi peke yangu ungeniongelesha tu niambie jamani, ni nini ulipata huko? Na bado unalia. Ulipata nini mtoto wangu jamani? Karibu. Ingia. Ah, habari yako?
Nzuri sana.
Umetutembelea? Karibu, karibu kae.
Asante. Mko wazima?
Hatuyuko wazima.
Babe, mbona hushiki simu zangu? As in, I've been trying to call you, lakini haushiki, mbona? Angalau hata text, uniambie nitakucall ama nini. Huh? What's happened? Shida ni nini? Mbona hushiki? Nini imekuwa baya?
Huyu wachana na yeye. Nakumbuka ile story tuliongeanga na wewe hapa nje. Ile ya mligonga gari, ile gari mligonga.
Mhm.
Si nilikuja nikaambia baba yake.
Mhm.
Na nilipoambia babake akapiga simu huko. Si wakaambiwa zile vitu watapeleka. Kaambiwa wapeleke mbuzi na wakaenda. Kwenda huko nasikia aliacha baba yake Alafu yeye akapeleka mbuzi kwenye aliambiwa. Tangu siku hiyo hajaiongea. Kula akuli, kulala tu, anashinda amejifungia bedroom. Sasa ndio umekuta nikijaribu nimpatie chakula kidogo anga asikufe njaa. Hivi hajawahi ongea. Na ni siku kadhaa. Na hivyo labda ndio sababu hata simu zako hachukui. Sasa huyo mzee walienda na baba yake, hata alikuwa hapa jana. Na alikuwa anatuambia ni vizuri kwa sababu sasa haongei afanyi nini, ni vizuri tuende kwa daktari hawa wa kienyeji. Hey, na mimi naona ni kama nitaenda huko kwa sababu ai, mtoto wangu atakaa hivi mpaka lini?
Mom, uende wapi?
Nimeshindwa la kufanya.
Ngoja. Umesema amekuwa hivi tangu mpeleke mbuzi kwa mali kwa mwenye kugonga gari.
Naongei na kuli, hakuna chochote anafanya. Hivi unamuona kulia, ukaa tu hivyo kujifungia bedroom. Niambie nifanye nini? Nimeshindwa. Nimeshindwa.
Saa, okay, umeachi, unajua hata sijakushika. Umesema umeamua aje sasa?
Mimi naona niende kwa huyo daktari, angaa mtoto wangu apone.
Mam, God, usijaribu, sawa? Tulia, okay? Usifanye kitu na usiende mahali, sawa? Nakuja, sawa?
Sawa.
Sawa, nakuja.
Haya.
Pasta, pasta.
Umepona jamani, Mungu wangu, hii ni nini?
We, Mama Jabali. Eh?
Eh?
Fanya hivi. Valisha Jabali viatu.
Alafu
Tumpeleke kule sasa. Kule kwa kienyeji.
Yes, pastor.
Umeniita kwa haraka sana. Hebu kwanza nielezee nini kinaendelea?
Pastor, kuna huyu rafiki yangu anaitwa Jabali. Amekuwa akibehave funny funny kutokana na incident ingine ilikuwa hapo, tuligonga gari, sijui kukwaruza. Sijui anasikia sauti ikimwambia lipa madeni, lipa madeni.
Oh, mulikosa ajali mahali?
Pastor.
Mulikosea mtu?
Ni kweli pastor. Na akasema alipwe but hajaweza kumlipa till now. Si tafadhali, twende tu tafadhali.
Sasa ikafanyika nini?
Hatuwezi mkosa hapa.
Hata mimi naona twende huko.
Laita maka kokokotia kamariata. Huyu sio mgonjwa, haya ni majini.
Eh?
Huyu si ugonjwa. Ramakakaya ratara kakariatama kokokokotia karamakia kakakayatariamanana romo koko rieta. Unaamini neno la Mungu linaweza ponya huyu mtu? Neno la Mungu ni moto na ni kisu. Huyu ametembezwa kwa majini huyu.
Muita Jamar?
Jabari.
Jabar.
Eh.
Wacheni tuombe. Wacheni tuombe. Hii vita itaisha. Baba wetu wa mbinguni, natukuza jina lako kwa sababu we ni Mungu. We ni Mungu ambaye naita na unanitendea. Baba, nakuita kwa sababu hii hali. Nakuita kwa sababu neno lako lasema ya kwamba tutakapofunga hapa hata juu mbinguni kumefungwa. Baba, nataka kufungulisha huyu ndugu katika jina la Yesu Kristo.
Hey! Yes.
Na najua ya kwamba Rama Makoko Koliatara Saya, najua ya kwamba atafunguliwa, maana una uwezo.
Yes. Yes.
Naitisha moto, moto wa Roho Mtakatifu, naitisha roho wa moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Moto. Moto. The name of Jesus.
Pepo toka, fire, fire
Taka. Taka. Taka.
Yes.
katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Yes.
Na neno yote yataisha, mapepo yameshindwa katika jina la Yesu.
Yes. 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 Yes.
Na nena fire, toka, rudi kwenye ulikuwa katika jina la Yesu.
Fire. Taka.
Jabali.
Daddy.
Jabali. Jabali. Jabali.
Niliwaelezea hizi ni pepo, ni majini.
Jabali. Jabali. Jabali.
Rimama koko koko tara saria maka jutarama sara raya tara. Hii pepo imeshindwa, majini irudi kwenye ilikuwa imetoka. Rama masaka kokokoli tara maita rai karata ramasaya randa koromokuta ramaitarasa kokokokiata ramasaya ndara.
Ilikuwa ni nini? Ilikuwa nini? Wewe, ilikuwa ni nini?
Hizi ni pepo. Huyu mtoto wenu ametembezwa kwa majini.
Eh. Eh.
Aya, hebu tuelezee ilifanyika namna gani?
Wakati tulienda na dad, nilipandishwa kwa room huko juu upstairs.
Na ninaona damu ilikuwa ya nini?
Ilikuwa ile mbuzi ilichinjwa, nikaambiwa nipatie hiyo damu.
Asikiza.
Upatie
Nipatie nyoka.
Aha.
nyoka.
Nyoka kubwa.
Angalieni hapa Kenya nilikuwa nawaelezea. Si ugonjwa, majini. Sasa wewe mwenyewe alichukua nyama buzi, hiyo anasema alipandisha kule juu. Alitoa kafara. Na unajua wakati alikata damu na akalisha yule mnyama, walikutoa mawazo usiweze kujielewa. Unaona, usijue Kenya unafanya. That unaona hukuweza kutambua Kenya ulikuwa unafanya. Na ile haikuwa nyoka, ile ni jini. Ile ni jini, haikuwa gari, ni jini. Na that's why ulikuwa unairisha wakang'oa mawazo yako. Na hebu niwaambie ni wazazi, mambo zingine lazima tuwe tunaangalia sana na tunaomba sana tusipatwe na mambo kama haya. Mtu atosheke na kenye anacho. Madeni wachana nayo. Vitu tamaa ya kuona mtu mwingine ako na kitu kizuri na unatamani, hiyo tuachane kabisa. Kwa sababu hujui amekipata na njia gani. Unaona? Ameenda amefanya kafara, yamemuiba mawazo, asiweze kufanya nini? Asiweze kujielewa. Na hapo ndipo unaona mtu anamaliza familia. Haleluya Bwana. Pokea sifa na utukufu, maana wewe ni Mungu ambaye una uwezo. Umeweza Baba, katika jina la Yesu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa. Uko huru ndugu, mtegemee Mwenyezi Mungu. Wachana na mambo ya dunia.